إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبابي في الله، لقد أضلنا شهر عظيم، شهر الله المحرم. يقول سبحانه وتعالى في سورة التوبة: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Allah tabaraka wa taala kwenye aya hii adhim, aya ya 36 fi surati Tauba, akitukhutubia na kutupa habari ya kwamba idadi ya miezi mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa mwaka mzima ni miezi 12. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Ndani ya Qur'an Allah tabaraka wa taala akatuwekea ya kwamba idadi ya miezi kwenye mwaka ni miezi 12. Katika miezi hii kwa hikma yake Allah tabaraka wa taala, alladhi biyadihi kulli shay, alladhi la yusalu amma yaf'alu wa nahnu jami'an wa aljinni wal ins mas'ulun, tutaulizwa kwa Allah tabaraka wa taala. Ikhtara min baini hadhihi al-ashhur arba'atan hurum, akachagua baina ya miezi hii 12 akaweka kuna miezi minne mitukufu adhim. Ni mwezi wa Rajab ambao mwezi unaopatikana baina Jumada al-Akhirah wa Sha'ban, na miezi mitatu iliyofuatana thalath mutawaliyat, Dhulqa'da au Dhulqa'da na Dhulhijja wa shahru Allah al-Muharram, arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum, musiwe ni wenye kudhulumiana ndani ya miezi hiyo. Baadhi ya mufassirin wanasema fihinna ay katika miezi 12 hiyo, na baadhi yao wanasema fihinna ay fi hadhihi al-arba'ati al-hurum, katika miezi hii minne mitukufu. Waqatilu al-mushrikina kafatan, na mupambane na mamushirikina wote kama wanavyowapiga vita wote, kama yuqatilunakum kafa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, na mfahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wacha Mungu akiwanusuru na kuwahifadhi. Asema Imamu al-Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake, Juu ya kuielezea aya hii, khassa Allahu ta'ala al-ashhur al-hurum bidhikri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachagua na kuhusisha katika miezi 12 hii, akaichagua miezi minne mitukufu. Wanaha anil dhulmi fiha, na akakataza jambo la watu kudhulumiana ndani yake. Tashrifan laha, kwa nini? Kwa kutukuza miezi hiyo. Wa in kana manhiyan anhu fi kulli zaman, hata ikiwa dhulma imekatazwa kwa kila zama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza dhulma, ameiharamisha dhulma kwake yeye kwanza, na akaharamisha dhulma kati yetu sisi sote. Ya ibadi, katika hadithi al-Qudsi anasema Allah tabaraka wa Ta'ala, inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu, enyi waja wangu, hakika mimi nimeiharamishia nafsi yangu simdhulumu mtu. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nikaijalia dhulma kati yenu ninyi ni jambo la haramu. Adh-dhulmu ni katika kabairi dhunub, na dhulma mbaya zaidi ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha zile dhulma nyingine za kumdhulumu mwenzako, za kumdhulumu ndugu yako, au kuidhulumu nafsi yako kwa kufanya maasiya, zikawa ni zenye kufuata. Fala tadhalamu, musiwe ni wenye kudhulumiana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitukuza miezi hii minne mitukufu adhimu, akaijalia ya kwamba dhulma ndani yake ni kubwa zaidi kuliko dhulma ya miezi mingine, kama vile ambavyo ibada utakazozifanya katika miezi hii ibada zake ni adhima, ajri zake tukufu zaidi kuliko ibada min sairi shuhur au ala sairi shuhur. Kwa nini? Tashrifan. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukuza miezi hii, japokuwa dhulma imeharamishwa kwa kila wakati. Wa ala hadha akthar ahli at-tahwil, ndo wakasema maulama wengi wenye kuitafsiri Qur'ani na kutafsiri aya hii, ay la tadhlimu fil arba'ati ashhuri al-hurum anfusikum, ya kwamba msidhulumu kwenye miezi minne hiyo adhima, msidhulumu nafsi zenu. Waruya an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, na ilinukuliwa kama anavyosema Imam al-Qurtubi rahimahullah ya kwamba Ibn Abbas anasema akizungumzia dhulma ndani ya miezi hii, fala tadhlimu fihinna anfusakum ay fil ithna ashara shahra, katika miezi 12 yote musiwe ni wenye kudhulumu nafsi zenu. Ndugu zangu katika imani, Shahrullahi al-Muharram ni mwezi ambao ni una fadhila na una mazia na una khasais. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauchagua mwezi huu baina ya hii miezi minne, akaujalia ndiyo mwezi bora kuliko ile miezi mitatu. Angalia siri yake Mwenyezi Mungu. Baada ya kwamba Allah tabaraka wa Taala akachagua arba'atan hurum, akaiweka ni miezi mitakatifu. Acha Ramadhani ina fadhaila zake hasa, kadhalika ikhtara min baini hadhihi al-arba' shahru Allah al-Muharram. Baina ya miezi hii minne akachagua mwezi mmoja akauwekea fadhila zake hasa. Miongoni mafadhaila za mwezi huu shahrullahi al-Muharram ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akituelezea mwezi huu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile akaufadhilisha mwezi huu, ni kwamba mwezi huu unanasibishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shahrullahi al-Muharram. Lakini unapotaja Safar wasema nini? Shahrullahi Safar la, shahrullahi Rabi' al-Awwal la, shahrullahi Rabi' al-Thani hapana, shahrullahi al-Muharram peke yake. Baina ya hii miezi 12 yote Allah akajinasibisha na mwezi huu kwake yeye kama alivyojinasibisha na ibada ya saum aliposema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, idafatan as-siyam ilayhi subhanahu wa ta'ala. Kadhalika adafa shahra Allah al-Muharram ilayhi subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja hadithi fi sahihain min hadithi Abi Bakrata Nufai ibn al-Harith. Kuna tofauti baina ya Abu Bakr na Abi Bakrata kwa taa. Ukisikia Abi Bakrata ni Nufai ibn al-Harith, Ama Abi Bakr ni Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, asema Mtume alayhi salatu wassalam, inna az-zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum thalathatu mutawaliyat dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram wa rajab baina mudhar alladhi baina jamada wa sha'ban. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, hakika zama zimezunguka zimeenda, inna zaman qad istadara kahayatihi, mwaka unaenda unazunguka unamalizika unaingia mwaka mwingine kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoipanga. As-sanatu 12 shahran, asema mwaka una idadi ya miezi 12, minha arba'atun hurum, kati ya miezi hii kuna miezi minne ambayo ni mitukufu, thalathatu mutawaliyat, mitatu iliyofuatana, watoka huu waingia mwingine, ukimalizika waingia mwingine, Dhulqa'da au Dhulqa'da, na mwezi wa Dhulhijja na Al-Muharram ambao ni shahrullah al-Muharram, kisha na Rajab ambao ni Rajab Mudhar unaopatikana mwezi huu baina ya Jumada ay Jumada thania au Jumada al-akhira na Shaaban. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyosema ya kwamba Shahrullah al-Muharram ndiyo mwezi mtukufu kama walivyosema baadhi ya maulama, huenda tukawa tumejiuliza mara kwa mara, baina ya miezi hii minne ni upi mwezi mtukufu? Sikiliza maneno ya mwanachuoni Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, asema waqad ikhtalafa al-ulama fi ayi al-ashhur al-hurum afdal, wametofautiana wanazuoni ni mwezi gani katika hii miezi minne mitukufu ndiyo bora zaidi. Faqala al-Hasan ay al-Hasan al-Basri wa ghayruhu, na wengineo katika maulama, afdaluha shahrullah al-Muharram, mwezi bora ni shahrullah al-Muharram. Na kauli hii vile vile wameirejesha taifa min almutaakhirin katika maulama waliokuja mwisho mwisho. Warawa Ibn Jarir an Qurra ibn Khalid al-Hasan qal, asema inna Allah iftataha as-sana bishahri haramin wa khatamaha bishahri haram, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuanza mwaka unapoanza na mwezi mtukufu, na unapomalizika unamalizika na mwezi gani? Mwezi mtukufu. Sasa hapa kuna jambo ambalo yatakiwa kidogo tusimame tufungue masikio. Sisi katika hisabu zetu tunapohesabu, ukishamalizika Ramadhani unaingia mwezi gani? Shawwal. Huo tutasema mfungo gani? Mfungo wa mosi, sio? Ha? Si mfungo mosi Shawwal kwa hesabu zetu sisi. Alafu Dhulqaada mfungo pili, Dhulhijja fungo tatu, mwisho Muharram fungo nne, mpaka fungo sita Rabiul Awwal. Je, hivi ndivyo mipangilio ya Mwenyezi Mungu alivyoweka? Hapana. Kwa hivyo lazima turejee katika hesabu zetu. Mfungo wa mosi ni Shahrullah al-Muharram, maana ndiyo mwezi ambao kwamba ukiingia tunasema mwaka mpya wa Uislamu fanya nini? Umeingia. Sasa sisi tunaponasibisha na Shawwali kwamba ndio mfungo wa mosi, imetokea wapi? Turejee katika hisabati. Mwaka tunaanza na Muharram, tunamalizia na nini? Na Dhulhijja. Sasa vipi tutasema mfungo wa mosi ni Shawwal ilhali mwezi wa kwanza ni Muharram? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake akamalizia mwaka kwa kaima ya Hijri ya kwamba mwaka unamalizika kwa Dhulhijja ambao ni mwezi mtukufu, na unapoanza mwaka mwingine tunaanza na mwezi gani? Na Shahrullah al-Muharram. Ndio akasema Al-Hasan al-Basri rahimahullah, inna Allah iftataha as-sana bi shahri harami, Mwenyezi Mungu ameanza mwaka katika idadi ya kwamba mwaka unaanza kwa mwezi wa haram, mwezi mtukufu, na akaumalizia na shahri haram. Falaysa shahrun fi sanati ba'da shahri Ramadhan, hakuna mwaka au mwezi kwenye mwaka baada ya mwezi wa Ramadhani uliona ajri a'zamu inda Allah mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu min al-Muharram. Na mwezi huu ulikuwa unaitwa wakana yusamma shahrullahi al-asam min shiddati tahrimihi, ulikuwa unajulikana shahrullahi al-asam. Kwa nini ukaitwa shahrullahi al-asam? Kulingana na kule kuharamishwa kwa vita na mapambano na uadui, na kulingana na utukufu wa mwezi huu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika amepokea Imam an-Nasai katika mambo yenye kufadhilisha mwezi huu hadithi iliyonukuliwa na sahaba Abi Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khairul layli jawfihi wa afdalul ashhuri shahrullah alladhi tad'unahu al-Muharram. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, usiku bora jawful layl. Jawful layl ni muda gani? Ni katikati ya usiku, fi jawfil layl. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafadhilisha ya kwamba qiyamul layli bora ni ile qiyamul layli mtu anaposimama usiku sana. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Afdalul layal au afdalul layl jawful layl, usiku, wakati wa usiku ni bora, maanake baada al-isha ni usiku, si usiku, ni usiku. Lakini unapotaka kufanya ibada na unapotaka kusimama katika usiku, wakati bora fi jawfi layli, katikati ya usiku, kuanzia saa 7, saa 8, saa 9, huko ndio jawfi layl. Wa afdalul ashhuri, na mwezi bora kwenye miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shahrullah, ni mwezi wa Allah, alladhi tad'unahu almuharram, ule mwezi ambao nyinyi mnauita mwezi gani? Shahrullah almuharram. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. عباد الله، مما يدل على فضل هذا الشهر العظيم، miongoni mwa mambo ambayo ya kuthibitisha fadhila ya mwezi huu ni sunna na imependekezwa Muislamu kukuthirisha kufunga kwenye mwezi huu, kwamba saumu bora ya sunna, saumu bora ya sunna ni saumu ya ndani ya mwezi wa Muharram. Fa akthir min as-siyami fihi. Ilikuja hadithi inda al-Imam Muslim fi sahihi kutoka kwa sahaba Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam afdalu as-siyam ba'da Ramadan shahru Allah al-Muharram wa afdalu as-salati ba'da al-fariidha salatu al-layl. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, saumi bora baada ya Ramadhan, saum bora baada ya saumu ya Ramadhan ni saumu ya mwezi wa shahrullah al-Muharram, mwezi huu. Kithirisha kufunga kwa wingi, Jumatatu, Alhamisi, siyam Daud, funga ayam al-bid, akthir min at-tatawwu fiha, kwa sababu ndiyo mwezi ambao sunna ya saumu ndani yake ni bora kuliko miezi mingineyo. Afdalu siyam baada Ramadan. Ramadhani ni ruknun min arkani alislam wala nizaa fi dhalik, lakini saumi bora ya kufunga sunna ni mwezi huu wa Muharram, shahrullah almuharram. Wa afdalu salah baada alfaridha, asema Mtume sala bora baada ya salati ya faridha ni qiyam al-layl, sala ya usiku. Ndio wale waliojua fadhila ya usiku Mwenyezi Mungu akawasifu katika aya mbalimbali ya kwamba ni wacha Mungu. Anasema Allah tabaraka wa taala, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun, walikuwa ni muda mchache mno kwenye usiku wanapolala. Lakini tuangalie hali zetu leo, angalie hali zetu leo. Tumekuwa usiku twalala sana, na wenye kukesha vile vile hawakeshi katika taa, illa man rahimahullah.
Allah akawachagua hawa, akawaita muttaqin, akawaita muhsinin. Wasema walikuwa ni wachache, muda wao wa kulala usiku ni kidogo. Wabil ashari hum yastaghfirun, na ule wakati kabla alfajiri, wakati wa sahar, wakileta istighfar. Kwa hivyo sala bora, ndugu yangu katika imani, katika sala baada ya faridha ni sala za usiku. Sikiliza maneno ya kuthibitisha au ya kuelezea hadithi hii. Mbona tunaambiwa ya kwamba saumi bora ni saumi ya Shaaban, na hapa tunaambiwa ni saumi bora ni saumi gani? Ni saumi ya Shahrullah al-Muharram. Haya, talib ilmi la shaka litakuwa ni jambo ambalo kwake ana hamu kulijua. Asema Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, fa in qila fi alhadithi, ikiwa itasemekana katika hadithi, lau mtu akauliza kama ilivyokuja, inna afdala as-sawmi ba'da Ramadhan sawmi al-Muharram, kwamba saumi bora baada ya Ramadhani ni saumu ya Muharram, ndiyo. Fakaifa kana akthara as-siyami fi Sha'ban duna al-Muharram, kwa nini basi Mtume alikuwa akifunga sana Shaaban, kinyume chake si Muharram? Mtume alikuwa akifunga sana Shaaban kama alivyosema Aisha radhiallahu ta'ala anha, kana yasumu Sha'bana kulla, akifunga Shaabani kulla, na maana ya kulla ay akthara, akifunga nyingi sana na mwezi wa Shaaban. Sikiliza Imamu Nawawi katika sharhi Al-Minhaj, sharhi Sahihi Muslim, asema faljawab, jawabu la'allahu lam ya'lam fadla al-Muharram illa fi akhir al-hayat, huenda Mtume hakujua fadla ya kufunga zaidi kwenye mwezi wa Muharram illa kwenye uhayati wake wa mwisho, kabla atamakkuni min saumihi, kabla hakuweza kuishi na kufunga tena. Mtume alikufa mwezi gani? Rabi' al-Awwal alikufa Mtume alayhi salatu wasalam, tarehe 12. Kwa hivyo huenda, wallahu aalam, ya kwamba Mtume alichelewa kufahamu fadla za kufunga zaidi ndani ya mwezi wa Muharram, ndiyo akatuelezea baada ya kujua, lakini yeye mwenyewe falam yatamakkan, hakupata umakinifu wa kuweza kufanya nini? Kufunga. Hiyo ni illa ya kwanza. Au la'allahu, au huenda yeye amejua hilo, lakin kana ya'rudhu fihi a'dharan, alikuwa akipata udhri mbalimbali, tamna'uhu min ikthari sawmi fihi, ambazo huenda zikamzuia yeye asikithirishe kufanya nini? Kufunga, imma likathrati safar au maradhin wa ghairihima, imma ni safari au maradhi au mambo mengine. Lakini ukichanganya hadithi ya Shaabani na Muharram kama tulivyoeleza, ni kwamba la shaka saumu bora baada ya mwezi wa Ramadhani ni saumu ya mwezi gani? Ni mwezi wa Muharram. Nafikiri ishkali hiyo itakuwa imetatuka. Asema Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, kwa nini mwezi huu wa Muharram ukaitwa shahrullah al-Muharram? Asema lamma kana ash-shahru mukhtassan biidafatihi ila Allah, na kwa nini vile vile ukawa umeshar'ishiwa tukithirisha kufunga? Asema ulipokuwa mwezi huu umehusishwa na ukanasibishwa kwa Mwenyezi Mungu shahrullah al-Muharram, wa kana siyam, na ikawa saumu min baini al-a'mali, ni baina ya kati ya zile amali ambazo zilizonasibishwa kwa Mwenyezi Mungu. Ibada ni nyingi, lakini kwa nini Mwenyezi Mungu akasema as-saumu li wa ana ajzi bihi? Anayelipa nini? Nani anayelipa sala? Wewe ukisali sala yako anayekulipa nani? Ni Allah. Kwa nini Allah hakusema as-salatu li wa ana ajzi bihi? Kwa nini Allah hakusema al-jihadu li wa ana ajzi bihi, al-hajju li wa ana ajzi bihi? Akasema nini? As-saumu li wa ana ajzi bihi. Kwa hivyo ilipokuwa mwezi huu umenasibisha na Allah, shahrullah al-Muharram, imekuwa inalingana kwamba baina ya amali ambazo zimenasibishwa au ikanasibishwa na Allah ambayo ni ibada ya nini? Ya saum. Fa inna lahu subhanahu min baini al-a'mal, Mwenyezi Mungu amali zote ni zake yeye, ila akajinasibisha saumu kwake yeye. Nasaba an yakhtassa hadha ash-shahr al-mudaf ila Allah bil-amal al-mudaf ilayhi, ikalingana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajinasibishe kwake yeye na ibada adhima aliyojinasibisha kwake yeye ndani ya mwezi huu ambao kajinasibisha kwake yeye, ambao ni ibada ya saum ndani ya mwezi wa Muharram, wa huwa siyam. Ndugu zangu katika imani, shahrul harami, asema Ibn Rajab akimalizia akitoa maneno yake ya shairi akisema, Shahrul harami mubarakun maimunun wasawmu fihi mudhaafun an masnun. Asema shahrul haram ni mwezi uliojaa baraka ndani yake, uliobarikiwa, na kufunga au funga ndani yake mudhaafun masnunun, ajri zake zinaongezwa maradufu na ni sunna. Wa thawabu saimihi liwajhi ilahihi, na thawabu za mwenye kufunga, yule aliyefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fil khuldi inda malikihi makhzunun, atazipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa zimehifadhiwa na zitakuwa ni sababu mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika sababu ya kuingia katika pepo yake Jannatul Khuldi. Ndugu zangu katika imani, Shahrullahi al-Muharram kuna mazaya mbalimbali ndani yake. Kuna siku ya Ashura na kuna siku ya Tasi, ambazo huenda siku hizi ni fadhila ya kufunga, laalla khatibu au makhutaba wataweza kuzielezea katika khutbati alqadima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana wa anta radin anna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya farij الهم ويا كاشف الغم، يا من لعبده يغفر ويرحم، ارفع عنا البلاء والوباء. اللهم إنا نعوذ بك من الجنون والجذام والبرص وسيء الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.